Nilipokuwa nasoma chuo kikuu katika shahada ya sanaa ya habari, nilifundishwa somo linaloitwa Cultural Anthropology. Mhadhiri wetu alikuwa ni Profesa Samuel Mshana ambaye kwa sasa ni marehemu. Alikuwa mzee mmoja mwenye busara na uzoefu mkubwa. Mara nyingi Profesa Mshana alikuwa akituambia maneno haya: nyinyi hapa mnasoma kwa bahati hii shahada ya sanaa ya habari, lakini waandishi wengi wa habari hawajasoma kozi hii. Wapo wenye vyeti na diploma wachache, na wengine mnawaita makanjanja. Sasa nyinyi mnaosoma shahada hii mjitahidi kwamba mkihitimu hapa cheti chenu cha shahada kilingane na yale mlionayo akilini mwenu katika kila mnachokifanya kama wanahabari. Unaweza kuwa na shahada ya sanaa ya habari, lakini ukipimwa katika mizani ukaonekana una kiwango cha cheti au diploma tu. Hali hii ipo hata kwetu sisi wasomi. Unaweza kuwa daktari wa falsafa na au profesa, lakini ukipimwa ukawa na uwezo unaolingana na mhitimu wa shahada ya kwanza. Hilo ni jambo la aibu kwa msomi. Wanangu, jitahidini, maana mwandishi wa habari ni kama mwalimu anayefundisha darasa kubwa lenye watu wa aina mbalimbali. Ukileta usomi wako ukakosolewa, usilalamike, kwa sababu jamii ina watu wenye ujuzi wa mambo mengi.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Maneno hayo ya Profesa Mshana yameendelea kubaki akilini mwangu hata nilipoangalia namna ambavyo wasomi wetu wanavyopaswa kuwa. Nimeyakumbuka leo hii si kwa bahati mbaya, bali kwa sababu ya hoja kadhaa zinazohusu shirika la utangazaji Tanzania TBC ambalo lilipata fursa ya kuongozwa na wasomi wawili katika kipindi cha mwaka wa 2007 hadi 2026. Wengi hawafahamu historia hii vizuri. Mara baada ya kuunganishwa kwa Radio Tanzania Dar es Salaam RTD na televisheni ya taifa TVT tarehe mosi Julai mwaka 2007 na kuundwa TBC, bodi ya kwanza iliongozwa na Profesa Mwajabu Possi kutoka chuo cha habari ambaye wakati huo alikuwa makamu mkuu wa chuo hicho.
Majira.
Kwa maoni yangu, bodi hii haikufanya vizuri. Baadaye ilivunjwa na kuundwa bodi mpya ambayo ilimjumuisha Dr. Ayubu Rioba, naye pia akitokea katika chuo hicho kilichoongozwa na Profesa Mwajabu Possi. Hata hivyo, Dr. Rioba hakukaa muda mrefu kama mjumbe wa bodi, kwani baadaye aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TBC. Wakati Profesa Mwajabu Possi akiwa mwenyekiti wa bodi, MwAnA kWeTu alikuwa mwenyekiti wa wafanyakazi. Binafsi nilimwambia Profesa Possi maneno haya: mama, hali ni mbaya, maisha ni magumu, wewe ni mwenyekiti wa bodi lakini uko mbali na taasisi, jaribu kuwa jirani na kuwa karibu na watumishi. Isitoshe, mshauri Rais Jakaya Kikwete kwamba utaratibu wa kuwaleta viongozi waliostaafu kuongoza shirika hili si mzuri. Mtu akistaafu apewe nafasi ya kupumzika. Mawazo mapya yanatakiwa kusaidia kulijenga shirika na vijana wanaoanza kazi wasikatishwe tamaa. Nilimwambia maneno haya mbele ya katibu mkuu Dr. Elisante. Wakati huu Wizara ya Habari ilikuwa na naibu katibu mkuu mwanamke aliyekuwa mnyenyekevu na mwenye uelewa mkubwa. Msikilizaji wangu, sio Sihaba Mkinga, alikuwa ni mama mwingine mwema ambaye kwa sasa jina lake nimelisahau. Katika kikao cha ndani cha viongozi nilimwambia tena Profesa Mwajabu Possi maneno haya: mama, leo umekuja kwa sababu ya katibu mkuu amekuja, lakini ulipaswa kuwa unakuja mara kwa mara kutuangalia vijana wako tunaishije, watumishi wa TBC wanaishije, wanawake wa wafanyakazi wenzako wanaishi katika mazingira gani, mahusiano kati ya utawala na watumishi yakoje. Baadaye katika kikao cha wafanyakazi wote, Profesa Possi alisema, nawaombeni mfanye kazi vizuri, lakini Makwega usiwatenge wazee. Hoja iliyozuka ilikuwa kwamba Makwega anawachukia wazee. Nikajibu, hapana, mimi mwenyewe nitakuwa mzee hivi karibuni na siku si nyingi. Ninayosema ni kwa nia ya kujenga taasisi.
Tunawaletea lugha ya taifa.
Tanzania bara. Tanzania bara.
Hatimaye bodi ya Profesa Mwajabu Possi ilivunjwa na kuundwa bodi mpya iliyojumuisha Dr. Ayubu Rioba. Baadaye, kama nilivyosema awali, Dr. Rioba akateuliwa tena kuwa mkurugenzi mkuu wa TBC. Matumaini yalikuwa makubwa, lakini kwa mtazamo wangu mambo yaliyofuata yalikuwa tofauti na matarajio.
Wakati umewadia wa salamu za wagonjwa hospitalini, leo tuna.
Msikilizaji wangu, leo nakuomba nikushirikishe maoni ya baadhi ya watu waliowahi kufanya kazi na Dr. Ayubu Rioba akiwa TBC katika ngazi ya management. Kwa sababu ya kulinda utambulisho wao, nitawapa majina ya kubuni. Sauti ya kwanza ni ya Kayamba. Kayamba anasema Dr. Ayubu aliaminiwa sana, lakini alipokuwa TBC alikuwa kituko. Fikiria tunaingia kwenye kikao cha management, barua inawekwa kwenye projector, alafu tunaanza kujadili namna ya kuiandika. Hivi kweli management ya shirika la umma kama lile inapaswa kujadili namna ya kuandika barua? Tunajifunza communication skill kazini. Uandishi wa barua tulifundishwa tangu shule ya msingi. Vikao vya management vilipaswa kujadili namna ya kuboresha vipindi, kutambua udhaifu wa shirika, kuboresha matangazo na kutafuta njia ya kuongeza mapato. Tulimweleza hilo, na nakumbuka mzee mmoja alimwambia wenzako akina Tido Mhando hawakuwa wanaendesha vikao kwa namna hii. Tunapoteza muda, walikuwa wanajadili mambo ya msingi ya uendeshaji wa shirika. Maneno haya yalimkasirisha mno. Makwega, nina hakika wewe ulikuwa mkali katika kutetea haki za wafanyakazi. Naam, ninaamini kuwa ungekuwa kwenye kikao cha Dr. Rioba alipokuwa mkurugenzi mkuu, usingekubali hali hiyo. Hivyo ndivyo sauti ya kwanza niliyoipa jina la Kayamba inavyosema.
Matatizo yanakukuta, unalia na nani? Tulishakwambia mengi hukutaka kutusikia. Matatizo yanakukuta, unalia na nani? Tulishakwambia mengi hukutaka kutusikia.
Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani. Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani.
Na sasa kazi umefukuzwa, umebaki wahangaika, na wala huna hata la kufanya kijana hii. Na sasa kazi umefukuzwa, umebaki wahangaika, na wala huna hata la kufanya kijana hii.
Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani. Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani.
Sauti ya pili nimeipa jina la Marimba. Mimi huyu jamaa aliniagiza nihamishiwe katika taasisi nyingine, nikapewa barua na nikaondoka. Baadaye walishindwa kupata mtu wa kufanya kazi niliyokuwa nafanya. Kilichofuata kilinishangaza. Dr. Rioba akaanza kuandika barua mara kwa mara kwenda katika taasisi niliyokuwa nimehamishiwa, akiniomba kufanya vipindi vya TBC kwa muda huku nikilipwa posho nzuri.
Tukarudi tukaenda, akaniandikia tena barua ya kuniomba ya kwenda Serengeti tena kufanya kudirect hiyo program ya Kizungu Kwama.
Baadaye suala hilo lilifuatiliwa, wakaulizwa, mbona mliridhia mtumishi huyu ahamishiwe taasisi nyingine, alafu leo mnamrudisha kwa barua na kumpa posho, huku mkieleza kuwa yeye ndiye mtaalamu wa kazi hiyo?
Ndio. Barua moja huyu ni expert aliyebobea, mtaalamu. Sasa kuna watu wakaniuliza,
Kama alikuwa mtaalamu muhimu kiasi hicho, kwa nini mliruhusu ahamishwe?
huyu kama wewe anakuona ni expert na mbobezi katika eneo hili, alikuondoaje?
Dr. Rioba hakuwa na majibu. Hatimaye wakaacha kuniita. Kwa upande wangu niliona hilo lilikuwa sahihi, kwa sababu kama nilikuwa mtaalamu ninayehitajika, hakukuwa na mantiki kunihamisha halafu mnitumie kwa utaratibu wa posho.
Kwa nini alikuondoa na bado anakuita na anakulipa hela? Wakamuoji. Kwa hiyo baada hapo akanikata tena, sasa hawezi kuniita.
Hapo ndipo nilipoona udhaifu wake mkubwa.
Kwa hiyo sijui kama
Alishindwa kutambua kuwa kinachotuunganisha kazini ni kazi, si urafiki. Hii ndiyo sauti ya pili ambayo nimeipa jina bandia la Marimba.
Familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani. Utatesa familia yako kwa kuijalia nasa, kuto kwenye mitaa, nyumbani onekani.
Kutuambia Isiaka, unataka kutuambia Isiaka, unataka kutuambia Isiaka, Makosa uliyokokiyafanya Isiaka, hata kodi ya nyumba inakushinda kulipa. Unataka kutuambia Isiaka, unataka kutuambia Isiaka, unataka kutuambia Isiaka, unataka kutuambia Isiaka, Makosa uliyokokiyafanya Isiaka, hata kodi ya nyumba inakushinda kulipa. Unataka kutuambia Isiaka, unataka.
Sauti ya tatu na ya mwisho ni Ngoma. Mdau mwingine alisema yafuatayo: Dr. Rioba kwa sasa anauambia umma mambo mengi ambayo si sahihi. Pia vyombo vya habari vinavyomhoji mara nyingi haviandai maswali ya kina, anaongea kana kwamba bado ndiye kiongozi wa TBC, ili hali rekodi yake akiwa mkurugenzi mkuu si ya kujivunia. Hawezi kudai kwamba mafanikio makubwa ni kuhamisha matangazo kutoka analogia kwenda digitali. Huo ulikuwa mwelekeo wa dunia nzima, halikuwa jambo ambalo lingeepukika. Hoja ya msingi ni aliboresha nini katika vipindi vya TBC. Anadai Chadema walikataa kushirikiana na TBC. Ninachokifahamu ni kwamba Chadema walilalamika namna TBC ilivyokuwa ikirusha mikutano yao ya moja kwa moja. Mara nyingi hoja nzito zilipokuwa zikitolewa, kamera zilihamishiwa kwa watangazaji waliokuwa studioni badala ya kuendelea kuonyesha kilichokuwa kinaendelea kwenye mkutano. Kitaaluma, unapokuwa unarusha matangazo ya moja kwa moja, jukumu lako ni kuonyesha kinachoendelea, si kukatiza maudhui kwa mazungumzo ya studio. Pia amekuwa akitoa mfano wa Marekani bila kueleza kwa usahihi mfumo wake wa vyombo vya habari. Hoja zake kuhusu Marekani zina mapungufu makubwa. Anadai kwamba akiwa TBC hakuwahi kupokea maelekezo kutoka mahali popote, lakini baadaye anakiri kwamba alipigiwa simu zenye maelekezo. Kauli hizo zinapingana. Huyu mdau nimempa jina la Ngoma.
Bahati mbaya media zetu, I don't know for real, nasikiaga uchungu sana. Media zetu hawana weledi. Mtu anaenda bila kufanya kwanza, unapoenda kwanza una profile yule mtu, unaangalia kila kitu chake. So when you go there una dozi ya kutosha. Sasa wanaenda pale unprepared. Sasa niliangalia the first interview alifanya na ni moja ya news, wanaita
Kwa hakika maoni ya Kayamba, Marimba na Ngoma yanatoa taswira ya namna baadhi ya watumishi walivyoitazama management ya wakati huo. Msikilizaji wangu, baada ya kuyasikia maoni haya na kusi uyakumbuke tena yale maneno ya mhadhiri wangu wa chuo kikuu wa somo lile la Cultural Anthropology, Profesa Samuel Mshana. Ninyi hapa mnasoma kwa bahati hii shahada ya sanaa ya habari, lakini waandishi wengi wa habari hawajasoma kozi hii. Wapo wenye vyeti na diploma wachache, na wengine mnawaita makanjanja. Sasa nyinyi mnaosoma shahada hii mjitahidi kwamba mkihitimu hapa cheti chenu kilingane na maarifa mlionayo na namna mnavyotekeleza taaluma yenu. Hata sisi wasomi tunaweza kuwa na vyeo vikubwa vya kitaaluma, lakini tukapimwa tukakutwa uwezo wetu haulingani na hadhi tulionayo. Hilo ni jambo la aibu kwa msomi. Mwandishi wa habari ni kama mwalimu anayefundisha jamii yenye watu wa aina mbalimbali. Ukikosoa au ukakosolewa kwa hoja, usilalamike, kwa sababu jamii ina watu wenye uelewa wa mambo mengi na tena uelewa mkubwa.
Ni wakati wa pwagu na pwaguzi.
Nilikuwa nikimisema na kumiteta njiani.
Nene.
Na nilikuwa na wasiwasi na shaka.
Kama umeshatangulia na kufika ofisi.
Ai, mimi nimekuja hapa long time mwenyewe bwana.
Ha?
Kabisa. Yes, I waiting you to us.
Na misubiri.
Ah, yes. Yes.
Haya.
Ah.
Nipe mipango na mipangilio jinsi ulivyotangulia na kukaa hapa kwako.
Nini? Mimi nimekuwa ndani hapa na nimefungua kitabu changu nimesoma. Mpaka naona nyuso yangu ingine nyekundu sana. Nilikuwa nataka kusinzia ndio nikawa naimba mwimbo na hapo na kusikilizia huko baba anakuya au kwa usi atapitia wani wala leo. Ulikwenda kunywa chai?
Nilikwenda kubukua mitabu kidogo angalau nipate chochote cha kuanzia leo, kwa sababu Pwagu kilikuwa hatina kitu.
Yes.
Sasa nisije nikamikuta umekuwa hauna lolote.
Hatuna kitu ni wengi imekwisha.
Niongezee mradi tipate fedha zaidi.
Tuongeze ingine.
Sasa unipe kitu.
Yes.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Many Catholics are like that. They won't speak for Christ. They won't come out in public. Then when evil people have captured the day, they go like Nicodemus at night and begin to pray. But prayer, while remaining very important, does not replace your positive action. They must go together. There must be witness to Christ by all of us. The bishop will give his witness, the priest will give, but also the lay people. For example, suppose there is a program over the television on contraception and abortion. If a cardinal from the Vatican speaks and said contraception is not correct because it is deliberate interruption of natural process which the individual started. So they are elbowing God out of it and making a mockery of God. And abortion is not right because you are killing an unborn human being. The Japanese rate a person's age as the date the person was born plus 9 months. Because the person existed already before being born. A person has already 2 hands and 2 feet and can even cry on the day the person is born. If the bishop makes that argument over television, all right. But there is also Mr. XYZ and there's Mrs. John. And she comes over the television and makes the same argument. Which one do you think will convince the people more? That of the bishop? No. They will say, of course, that is what we expect these Vatican people to say. They don't understand. But if it is a lay person who makes that same argument with conviction, who is with them in the rough and tumble of daily life, then they see that Christianity can actually be practiced. That means the witness of the lay person can convince in the public sphere more than the witness of a nun or even Mother Angelica or Pope Francis or even John Paul II. Because they say, oh, well, that's what we expect him to say. So it is important. Evangelization is therefore not reserved to priests and religious. It is for all the baptized. Those are reasons why the lay apostolate is urgent.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Wewe bado kijana mdogo Fodie, kutoka na kazi yako ya biashara, maendeleo yamekujia haraka Fodie. Fodie,
Wetu anasema nini siku ya leo? Maoni ya Kayamba, Marimba na Ngoma yanaweza kutofautiana na mitazamo kadhaa, lakini yana ujumbe mmoja muhimu. Kiongozi hupimwa zaidi kwa namna anavyoendesha taasisi kuliko namna anavyoizungumzia baada ya kuondoka madarakani. Kutoka kwa Kayamba, funzo ni kwamba management inapaswa kujadili masuala ya kimkakati yanayoboresha taasisi kama vile ubora wa vipindi, ubunifu, mapato na maendeleo ya shirika, badala ya kutumia muda mwingi kwenye mambo ya msingi ambayo yanaweza kushughulikiwa ngazi nyingine za kiutendaji. Kutoka kwa Marimba, funzo ni kwamba kiongozi anatakiwa kuthamini na kuwatunza wataalamu wake. Uamuzi wa kumhamisha mtumishi unapaswa kuwa wa kitaasisi na wenye sababu za msingi. Ikiwa baadaye taasisi inalazimika kumtegemea tena mtumishi huyo kwa sababu ndiye mwenye ujuzi unaohitajika, ni ishara kwamba maamuzi ya awali hayakufanywa kwa umakini wa kutosha. Uongozi bora hujenga watu badala ya kuwatenga. Kutoka kwa Ngoma, funzo ni kwamba msomi na kiongozi wa zamani anapozungumzia hadharani kuhusu taasisi aliyoiongoza anapaswa kuzingatia ukweli, ushahidi na usahihi wa kitaaluma. Kauli zinazotolewa mbele ya umma zinapaswa kuwa thabiti, zisizojipinga na zenye lengo la kujenga taasisi pamoja na taaluma ya habari.
Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie.
Kijana nakusihi usipende kulewa ovyo we, na akina dada hao jiepushe nao. Wanakupapatikia kwa sababu una pesa we, pesa zikikuishia watakukimbia.
Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Usipende kunyanyasa vijana wenzio, yokodie. Kweli kaka, usipende kunyanyasa vijana wenzio, yokodie.
Kweli kaka,
Ukweli nakwambia angalia madharau kwa vijana wenzio sio mazuri yo. Ukweli nakwambia angalia madharau kwa vijana wenzio, yo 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 kodie, kweli nakwambia
Kwa ujumla, maoni haya matatu yanatoa somo kwamba uongozi mzuri hujengwa kwa kusikiliza watu, kuthamini wataalam, kufanya maamuzi yenye mantiki, kutumia muda kwenye masuala ya kimkakati na kukubali kukosolewa kwa hoja. Hayo ndiyo yanayojenga heshima ya kudumu kwa kiongozi na kuacha urithi wenye manufaa kwa taasisi na taifa.
jiepushe nao. Pesa unazopata jaribu kuweka benki we, siku za baadaye zitakusaidia.
Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Maisha uliona sasa kodie, jihadhari na anasa yo kodie. Usipende kunyanyasa vijana wenzio, kweli kaka. Usipende kunyanyasa vijana wenzio, kweli nakwambia angalia madharau kwa vijana wenzio sio mazuri yo. Ukweli nakwambia angalia madharau kwa vijana wenzio, yo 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 ukodie, kweli nakwambia.
Kwako Dr. Ayubu Rioba, ninakwambia waziwazi, haukuitendea haki taaluma yetu ulipokuwa pale TBC. MwAnA kweTu upo, kumbuka shahada heshima yake ionekane katika kazi. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.